Naam, hayo yakijiri, viongozi kutoka kaunti kame na nusu kame humu nchini wamehimizwa kuunga mkono mpango wa pamoja wa kina wa miundombinu unaolenga kutoa suluhu endelevu za muda mrefu kwa ukame unaojitokeza mara kwa mara. Akizungumza katika kijiji cha Raya, wadi ya Sankuri, kaunti ya Garissa, wakati wa mpango wa kuwawezesha wanawake, mbunge mteule wa ODM Umulkheir Harun alisema kuwa ingawa ukame ni janga la hali ya hewa ambalo haliwezi kuondolewa kabisa, viongozi wana jukumu la kuweka mikakati itakayopunguza athari zake za muda mrefu kwa jamii hizo. Mbunge huyo ambaye ametangaza nia yake ya kuwania kiti cha mwakilishi wa wanawake kaunti ya Garissa alitaja matamshi ya hivi majuzi ya Rais William Ruto kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa la maji huko Masalani kama hatua kuu ya kukabiliana na uhaba wa maji unaoendelea katika eneo hilo.
Kuna watu wengi wametoka kutoka Wajir ama nchi ingine, amekuja hapo amemaliza. Sahii ng'ombe hata ikiisha mwezi moja yote anaweza kufa na kwa sababu hakuna chakula.
Nimewaambia mfugo hata zimehama. Hii ukame ni kama kidogo inatusumbua kiasi, hata mfugo saa zingine huwa zinakufa.
Hata sahii chakula hii vile chakula yake sahii ni kidogo sana, hata shamba sahii hakuna mtu amelima, iko shida mingi. So in short, mi nilikuwa naomba serikali waangalie sisi mzuri, watuletee chakula.
Mimi sitawekelea blame national government. Nitaweka blame pande yetu kama leaders, tushikane, tulete ile infrastructure inaweza leta sustainability, tuweze kuwa na mwisho wa hii mambo ya ukame. Hatuwezi maliza ukame, that's the nature of the climate. But what you can do as leaders, tunaweza weka mikakati iweze kuleta long term solution.
Na tukisalia katika eneo hilo ni kwamba huku hayo yakijiri, serikali